Virusi vya COVID-19 vinazidi kuzagaa hapa nchini huku maambukizi yakiwa yamefikia 100,000, na kama njia moja ya kuzuia mkurupuko wa virusi vya COVID-19, Rais alipiga marufuku mikutano ya kisiasa huku akisema mikutano hiyo ifanyike ndani ya majumba na vigezo vyote vya COVID-19 vifuatwe.
That all political gatherings and rallies are suspended for a period of 60 days, and this to take effect immediately. And anyone wishing to hold such meetings should do so in town halls, and in doing so, must observe all COVID protocols, including limiting the attendees to one-third seating capacity of the hall and the wearing of face masks.
Rais pia aliamuru Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai kuwachukulia hatua wanasiasa ambao watakaidi amri hizo.
The Inspector General of Police shall ensure that his officers spare no mheshimiwa, no individual, irregardless of social status or rank, who is either out after curfew without being an essential worker or who flaunts the health protocols that have been set out.
Lakini amri hizo hazijatiliwa maanani kwani wanasiasa wanaendelea kuandaa mikutano ya kisiasa wakiongozwa na Naibu wa Rais William Ruto ambaye anazidi kuendeleza siasa za mwaka 2022, na hii ikiwa ni kinyume na amri ya Rais Uhuru Kenyatta.
Muliniona wakati nilikimfanyia campaign? Muliniona nikifanya kampeni ya Jubilee? Hawa wakora wengine wanaonipigia makelele muliwaona? Kina Murathe muliwaona? Kina Tuju muliwaona? Ni wazembe, si wazembe?
Wanasiasa wamehalalisha mikutano ya siasa na kufanya amri ambazo rais ameamuru kuwa kama ombi la mnyonge. Mnamo Januari 2 mwaka huu, Rais Uhuru Kenyatta aliamuru mikutano ya siasa ambayo ingechangia chamko la virusi vya COVID-19 ipigwe marufuku hadi tarehe 12 Machi mwaka huu. Katibu mwandamizi kwenye Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe wanazidi kuwasihi Wakenya kuvalia barakoa, kunawa mikono mara kwa mara, kuweka umbali wa mita 1.5, kutumia viyeyuzi na kujiepusha na mikutano ya kisiasa.
This war is not a sprint. This is actually a marathon, and therefore we must be psychologically prepared for it.
That's a large number, my friends. That's a big number. What it tells you is that the virus has really spread into the community.
The focus should be on trying to prevent transmission of this disease. And as you've rightly highlighted, social distancing is important. And perhaps what we need to do is have these discussions in our communities and explain what that means. What does social distancing look like when you're in a marketplace? And I've seen good examples. I've seen supermarkets like Tesco in the UK actually putting pacers when you're in the line, in the queue. That's what we need to be concentrating.
Maswali yanakuwa mengi kuliko majibu. Je, vikwazo vya COVID-19 ni vya watu fulani? Na je, kura ni za maana kuliko maisha ya wapiga kura? Je, polisi wanalegeza kamba na kukaidi maagizo ya rais ambayo wanapaswa kufuata? Hali hii imefanya Wakenya kutofuata maagizo ya Wizara ya Afya wakiongozwa na Naibu wa Rais William Ruto, Raila Odinga na polisi kwa ujumla ambao wamefanya amri za rais kuwa ombi hivi hivi.
Nĩ mwarega gũkua wana nyũmba icio maratharia rĩ, walituambia ati rũrĩrĩ kumĩra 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 nĩ twaumĩrire. Sasa imekuwa ni maithori maitho maithori maitho kerero kerero maithori maithori. Nĩ mũkarũgama na njamba ĩno, nĩ mũkũrũgama na njamba ĩno, ona arumĩrwo hurumbarũ, ona erwo nĩ wa mũgogoteni mwenake mwathani.
Barua aliyoandikiwa rais na wabunge wa Mlima Kenya wakimwelezea kuwa amri zake huwa hazifuatwi imeonekana kuwapa wanasiasa kibali cha kukaidi amri za rais.
Na wakati halaiki ya watu inazidi kuhudhuria mikutano ya kisiasa kinyume na amri za rais, macho yote yanamwangazia Rais Uhuru Kenyatta ambaye anatarajiwa kuchukua hatua iwapo maneno ambayo aliyasema Mululu, kaunti ya Vihiga, ni jambo la kuzingatiwa. Kagunda Kelvin, makala ya Hadubini.